Sikia Daniel, wewe ni mdogo wangu na siwezi kuona wewe unafanya vitu ambavyo vya ajabu na mimi kaka yako nipo. Nisikilize Daniel, nisikilize tena kwa kutumia masikio yako haya mawili, nisikilize Daniel. Mimi nilikuwa nataka nikutafutie kazi ukafanye kazi ofisini, eh? Na sio eti wewe ufikirie kwa sasa hivi kufanya biashara, kwamba ungekuwa unafanya kazi ofisini at least. Sasa kwa sababu wewe unasema hutaki kutumwa na mtu, unataka kujituma mwenyewe. Anyway, wewe fanya kile ambacho unahisi kwamba kinakufaa, fanya. Hii dunia ina mambo, dunia ina mambo, tena mambo makubwa. Sio kama sitaki kumsikiliza mama. Mama ninamsikiliza vizuri tu na ninamuelewa, lakini kuna umri fulani ambao ukifikia inatakiwa mwanadamu ufanye jambo lako kama mtu mzima, lakini sio kila kitu nikae kumsikiza mama, nikae fanye, haiwezekaniki. Yaani wewe ushazoea kuongea mambo ya ovyo ovyo, mpingaji mkubwa wewe. Mtu unakaa kuwapinga hata wazazi wako, unanipinga hata mimi kaka yako. Unategemea siku kuja kupata tatizo, nani akuja kukaa kukusaidia? Nani atakaa kukusaidia Daniel? Eh? Unajua kitu ambacho nimegundua ni kimoja, kwamba wewe kaka umeshazoea kufanya kazi katika maofisi, full IC, unakaa unapata ubaridi umande fulani laini, Kwa sasa unataka wote tukafanya kazi katika maofisi. Haiwezekaniki, haiwezekaniki. Mimi nitafanya kazi ambayo nahisi hii ndio inanifaa. Akili yangu imefocus katika biashara, nitafikiria kufanya biashara na hakuna mtu akweza kuondoa hili wazo. Na ninarudia tena kwamba mimi na wewe kaka tunafanana kitu hicho kimoja tu. Mimi na wewe tunafanana sura, aidha kuvaa na vitu vingine vingine, lakini matendo yetu ni tofauti kabisa, tofauti. Wewe ni mtu wa vitabu, kushika mavitabu, sio kufanyaje fanyaje, eh? Na mimi ni mtu wa mitandao. Mimi muda wote mwenzako nadili na masuala ya mitandao. Nikikaa naingia mtandaoni, na huku ndiko nakopata mademu, napata si nini, huku mimi nafanya mambo yangu huku. Na sikwambia mtu brother, watoto wazuri wako huku mtandaoni. Ukiingia Instagram, ukiingia sijui wapi, sijui Facebook, sijui wapi, huku unakuta na warembo. Na nikiwa mfanyabiashara mkubwa, hawa kwangu ndo watakuwa kama yani niseme kama nini? Yani kama nguo zangu ninazovaa hizi, muda wote nakuwa nabadilisha huyu yule. Hivyo ni vitu vya kijinga mdogo wangu. Ni vitu vya kijinga unavyokaa kuviongea wewe. Yaani ujinga plus ujinga unapata ubwege mtozeni. Yaani unakuwa bwege mtozeni. Yeah. Sawa, utaniona mimi mjinga. Utaniona mimi ni mjinga. Utaniona mimi sina akili, lakini mimi nina akili zangu timamu. Tena najua nini ninachokifanya katika maisha. Najua kabisa. Ni kweli ninakuona wewe ni kijana mtanashati. Yeah, mzuri. Kijana fulani handsome. Una mvuto. Lakini hao wadada wa kwenye mitandao, hao marafiki wa Facebook, sijui wa matapeli tu hao, waongo waongo hao. Utachati nao, utahangaika nao, atakwambia nitumie shilingi 5,000, tumie 10,000, sijui hivi na hivi na hivi, ukitaka picha zangu za kipumbavu pumbavu utakutumia. Hao hizo ndio kazi zao mdogo wangu. Mimi mtu ambaye nina professional yangu. Mimi ni msomi, nimesoma. Huwezi kunikuta ni dili kuangalia mambo ya kipumbavu katika mitandao. Siwezi kuangalia ujinga kama wewe. Yani kama nikitaka kuangalia, nitakaa niangalie habari muhimu aidha katika TV au labda katika mtandao, niangalie labda habari nijue Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza nini, Amesema kitu gani kizuri kwa Watanzania? Labda waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekwenda kufungua mradi gani? Ya, hivyo ndivyo vitu ambavyo mimi nitakaa kuvifuatilia. Lakini sio eti nikae nianze kufuatilia upuuzi kama huo unaokaa kuongea wewe. Ni upuuzi. Kaka DORNARD ana mbwembwe huyu. Nisikilize vizuri kaka. Wewe mama atakwambia sasa twende ukaoe nyumbani huko sijui wapi sijui wapi Morogoro sijui sehemu gani sijui utaenda kuoa huko Malinyi. Mimi nakwambia utaenda kuoa. Utaenda kuoa kabila lako. Na maisha haitaki kwamba eti watu muoane kabila moja. Yako makabila mengi tu. Kwani kuna ubaya gani mtu kuoa kabila lake? Kuna ubaya gani? Ni bora uoe kabila lako. Na watu yani sema kwamba ni mtu ambaye ukikaa naye ndani unaweza kukaa ukafanya kusikilizana naye, ukaongea na mkaelewana. Sasa wewe nenda huko, nenda tafuta wanawake kwenye mitandao. Hao ndio wazuri. Hao ambao wanapenda kuposti picha za ajabu ajabu, picha za kipumbavu. Unamkuta mdada mzuri lakini anaposti ujinga kabisa. Mimi huwezi kunikuta mdangu unaweza kupoteza katika masimu kama hivi kama wewe. Kichaa. Yaani naona kama vile unakaa kunipotezea muda wangu. Kweli blaza, naona kama unakaa yani kama vile unakaa kunipotezea muda. Hebu niingie kwanza mtandaoni kwanza. Sasa hivi kwanza ni muda wa kukaa kuangalia warembo huku mtandaoni vitu gani wamepost. Huu ndio muda wa kusema kukaa kuangalia angalia warembo, watoto wazuri na nini, nijue wapi nitaenda kukutana nao na vitu vingine. Lakini hivyo unapokaa kuniambia sio naachana na biashara, sio naachana na mimi, mama kasema hilo jambo haliwezekani. Mimi ndio nimesema haliwezekaniki. Na siku zote mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mtoto anayemsikiliza mzazi wake kwa kila kitu anachokaa kuambiwa na mzazi, akakipima kwa akili zake na akapata majibu yaliyo sahihi, lazima afanikiwe. Na kama mtoto atakuwa mkaidi kama ulivyo wewe Daniel, utakuja kupotea. Nakwambia kweli, utakuja kupotea. Utakuja kusema siku kwamba mimi kaka yako sikusaidii, sikufikirii, sikukumbuki, hali ya kuwa utakapokuwa umepigwa na ugumu wa maisha huko. Hao wasichana kwenye mitandao ndio watakaokaa kukumalizia hela na future yako yote katika maisha yako itakuwa imekwenda na maji. Sina mengi ya kuweza kuzungumza na wewe leo. Siwezi. Tena naona kwanza hapo unanilia muda wangu bure. Yaani kaka Doni ana changamoto huyu. Yeye mtoto anakaa anamsikiza mama. Oh, mama akasema hivi, oh, mama akasema vile. Mama muda wote wewe hey. Ushakuwa sasa, ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mtu mzima wewe Donald. Huyu pacha yangu ana mbwembwe.